Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Bwana Mungu aliye hai, apewe sifa Yeshua. Ni wakati mwema nataka tujifunze katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kuhusu uungu wa Kristo. Haleluya. Kwa nini Kristo aliye mwanadamu? Wayahudi wanasema Kristo aliye mwanadamu anajifanya kuwa Mungu, wakaokota mawe. Lakini sikiliza hapa, Yohana 10 kuanzia 22. Yohana 10 kuanzia 22. Maandiko anasema, basi huko Yerusalemu ilikuwa siku kuu ya kutabaruku. Kutabaruku ni wakati wa baridi. Naye Yeshua alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Waziwazi, kwa sababu ya mafumbo aliyotumia. Yeshua akawajibu, niliwaambia, niliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya, kazi ni Injili, kazi ya Bwana hii ninayoifanya. Yaani maandiko na kuhubiri huku nakohubiri ndiko kunakonishuhudia, lakini ninyi hamkusadiki. Maana wanahangaika rohoni mwako, tuambie kama wewe ni mwana wa Mungu, utuambie kama wewe ni Kristo. Maana na akasema niliwaambia, lakini hamkusadiki. Hakusadiki katika mahubiri. Aliwaambia ndani ya mahubiri ya kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu nami ni Mungu. Hawakusadiki. Lakini sikiliza majibu yake. Kazi hizi nilizozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Yaani hii injili niliyoihubiri kwa jina la Baba yangu. Kumbuka alisema jina Baba, jina lako ulilonipa. Anasema kazi hizi nilizozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Yaani injili niliyohubiri kwa jina la Yeshua ndiyo inayonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo wa Mungu. Kondoo wa Mungu ni nani? Kondoo wa Mungu ni mcha Mungu, sio mwenda kanisani wala sio mlokole, sio mlokole. Kondoo wa Mungu ni mcha Mungu, ni mtu mwenye tabia za Mungu, ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu inamaanisha ni mali ya Mungu. Mali ya Mungu ni mtu mwenye tabia za Mungu. Sasa jiulize, hizo tabia zako ulizo nazo, je, ni tabia za Mungu? Hayo maisha unayoyaishi, je, ni maisha ya Mungu? Huko kuongea matusi unayoongea, dhihaka unazozitoa, kujisifu unakojisifu, majivuno ulionayo, je, ni tabia ya Mungu? Moyo wa chuki, moyo wa kutokusamehe, moyo wa kubeba watu vifuani mwako, moyo wa kusaliti wenzako, moyo wa kutaka kuonekana wewe ndo wa maana, moyo wa kupenda pesa na utajiri, moyo wa kupenda mali za dunia. Je, huo ni moyo wa Mungu? Uokovu wa kusuka nywele, wakati Biblia imesema mwanamke asisuke nywele. Uokovu wa kutumia mapambo, wakati Biblia imesema mwanamke ajipambe kwa ndani. Uokovu wa kuvaa viatu vya majivuno, uokovu wa manabii za uongo, wakati maandiko yamesema jihadharini na manabii wa uongo. Uokovu wa kufuata mali na utajiri, wakati Mungu anawafukuza wauza fedha makanisani mwake, wakati maandiko yamesema huwezi ukatumikia mali na Mungu. Uokovu wa kuwa na tamaa ya dunia, wakati maandiko yamesema rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Huo ni uokovu wa Mungu. Je, Mungu alikuja duniani akasulubiwa kwa ajili huna mtoto, kwa sababu huna gari, kwa sababu huna kazi, kwa sababu unataka upande cheo?
Hapana, Mungu alikuja kuokoa mwanadamu na dhambi zake. Mali za dunia, vitu vya dunia ni ubatili, ni kujilisha upepo, maana vyote vinapita. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kila dhiki za dunia zina mwisho. Kama ungelijua vina mwisho, ungelitubu dhambi zako. Maana kondoo wa Mungu hana tabia za aina hiyo. Hizo ni tabia za watu walokole wa Kristo, ambao kanisani anaweza akawa msherati na bado akaabudu. Anaweza akahubiri lakini ni mzinzi. Lakini Mungu aishie hai. Hata Yuda kumwoa tu mwanamke wa kigeni, Mungu anasema Yuda ameunajisi utakatifu wangu, amemuoa mke wa kigeni. Ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu, sikiliza hapa. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ndio maana waangalia huyu Kristo ambaye anapingwa sana ndani ya nchi ya Uyahudi. Huyu Kristo anamwambia tu Mathayo, nifate. Na Mathayo akaamuka na akaacha kazi yake ya kutoza ushuru akamfuata. Wewe umeelezwa maandiko yote bado hausadiki. Unasema unampenda Yesu, wakati maandiko ya Kristo, sihubiri Biblia yangu, na hubiri mahubiri ya Yesu Kristo, lakini maandiko hayo bado huyatendi, bado huyaamini, bado huyasadiki. What are you waiting? Unajisifu na mwabudu Mungu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kondoo wa Mungu akiusikia utakatifu ataufuata, akisikiliza dhambi ataiacha. Lakini wewe unafata miujiza kwa sababu wewe sio kondoo wa zizi la mbinguni, ni kondoo wa kuzimu. Mbuzi atatoka katikati ya kanisa, magugu siku za mwisho yataondolewa yakatupwe motoni, ubakie utakatifu. Maana ile njia ya mbinguni inaitwa utakatifu. Isaya anasema hakuna mwanadamu mwenye dhambi atapita, awe mzungu, awe Mchina, awe Mwafrika, hakuna mwanadamu mwenye dhambi hataipita njia ya mbinguni. Ni nyembamba, ina milima na mabonde. Lazima ujikane nafsi yako, uwe tayari kuipoteza ili uiokoe. Mwana wa Adamu anasema atakayeipoteza nafsi yake ataiokoa. Yaani inamaanisha wakati Wayahudi wanasema huyu sio mwana wa Mungu, huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mapepo, huyu ni mkuu wa mapepo Beelzebuli. Wakati anasema huyu ni Beelzebuli, wakati wanasema mwana wa Adamu anawaambia watu ipotezeni nafsi yenu ili muokoe. Inamaanisha nifuateni hata wajaposema nimepotea, wajaposema mimi ni muongo, wajaposema nimechanganyikiwa, nifuateni tu mimi mtaokoka. Maana wao hawajui waendako, ni viongozi vipofu wanaoongoza vipofu. Kama kweli unajua, hebu eleza kitabu cha Isaya 18 tuone kama umetoka kwa Mungu. Maana si Mungu anajua Biblia. Mungu gani ajui Biblia? God knows the Bible. Mwambie sasa hivi Mungu nitafsiria Isaya 18. You will never, hata hutajua hata ka sentence kamoja. Kwa sababu huna Mungu, umedanganyika. Umeaminishwa una Mungu. Umeibiwa nafsi yako. Umeuzwa kwa mashetani. Umeuzwa devil worshiper. Ama unadhani maandiko akisema jihadhari na manabii wa uongo yalikuwa anadanganya? Umeuzwa nafsi yako kuzimu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu na kunifuata. Ndio maana kuna watu watanisikiliza na kunifuata, lakini kuna kondoo ambao ni wazizi ya nje, wataikataa neema ya wokovu. Na mtu haukatai wokovu kwa sababu hajawahi kuokoka. Mwenye dhambi akiusikia anakuja. Lakini mtu ambaye amekaa kanisani kwa kutenda dhambi huwa anaishi chini ya laana ya Mungu.
Kwa hiyo kama tu ataikubali rehema ya Mungu, atatupwa jehanamu. Naweza sema mwenye dhambi ana asilimia 99 ya wokovu mkononi mwake kuliko yule Farisayo wa kanisani. Ndio maana mwana wa Adamu alisema wenye dhambi, makahaba na watoza ushuru wamenikubali, lakini Mafarisayo wamenikataa. Wenye hekalu la masinagogi wananifukuza, masinagogi wanamsukuma nje, wanaokota mawe akiwaambia ukweli. Lakini wenye dhambi, makahaba, akina nani huyu mfupi huyu, akina Zakayo huyu, akina Zakayo walimkubali kwa sababu walikuwa wenye dhambi, wana asilimia 99, hawajawahi kumdanganya Mungu. Wakimjua watamfuata. Haleluya. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sikiliza hapa. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami na wajua, nao wanifuata. Umesikia? Wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Kondoo walio wangu. Kondoo wasio wangu watakaa nje. Maana asiye sadiki mimi ni Kristo wa Mungu, Mungu katika mwili, hauwezi akawa kondoo wangu na hata urithi uzima wa milele. Na kushuhudia kweli, maneno yangu ni uzima na ni roho ya kweli. Hautaingia katika uzima wa milele. Umejidanganya. Wala Mungu sio sehemu ya maisha yako. Wala hakuna mtu atakayewapokonya. Nitawapa, nawapa uzima wa milele. Waisikia sauti. Sauti ni mahubiri. Mahubiri yakihubiriwa, Kristo akiyahubiri, yakiingia ndani yako, uyasikilize kisha umfate, huwa anakupa uzima wa milele ndani yako. Yaani anakupa Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu wake anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, sikiliza, anasema hautapotea kamwe. Nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Utakapoisikiliza hiyo sauti ya Bwana Mungu, ukaitii kimakini, naye akakupa uzima wa milele ambaye ni Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Baba Mungu wa pekee wa kweli na Yeshua uliyemtuma. Hivyo ni vitu viwili ukivijua unaingia mbinguni. Mungu wa pekee wa kweli inamaanisha Mungu wa Biblia. Kweli ni Biblia. Yaani Mungu ndio Biblia. Inamaanisha wajue Biblia kisha wamjue Kristo anayehusiana na hiyo Biblia. Hapo ndo uzima wa milele ndo huo, unaingia mbinguni. Ndio maana Paulo anasema tuzidi katika kweli tuufikie utimilifu wa Kristo. Tuufikie utimilifu wa mwana wa Adamu. Tumjue sana mwana wa Mungu na tuzidi katika kweli. Hosara baba sidre saila yadra ayakmasidra ayasmasi. Haleluya. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Sikiliza, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi, mimi na Baba tu umoja. Yaani aliwaeleza akawaambia mimi na Baba tu umoja. Inamaanisha nini? Mimi ndiye Baba. Mwana wa Adamu anawaambia mimi ndiye Baba, mimi na Baba tu umoja, mimi ndiye Baba. Basi Wayahudi wakaokota mawe. Umesikia? Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Umeona, Wayahudi wakaokota mawe ili wampige kwa sababu alijua huyo anakufuru. Akawauliza, kwa nini mnataka kunipiga na mawe? Akasema, Yeshua akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa kukufuru.
Kwa sababu ya wewe mwanadamu uliye mwanadamu unajifanya mwenyewe u Mungu. Ndio maana tunakupiga mawe. Yaani mwana wa Adamu alipowaambia mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu nami ni Mungu katika mwili, wakaokota mawe. Mimi na Baba tu umoja, yaani mimi ndiye Baba. Wakaokota mawe. Kwa sababu wewe mwanadamu unayejifanya wewe u mwanadamu, lakini wewe mwenyewe, sikiliza hapo, alisema ya kwamba kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Aliwaambia ukweli, mimi ni Mungu katika mwili, mwana wa Adamu. Wakaokota mawe. Lakini nini kilifanyika mwisho? Nani alikuwa mkweli, nani muongo? Si Wayahudi waliaibika kwa sababu yote aliyosema alitukia na akapanda kwenda mbinguni. Dunia nzima inaokolewa kwa jina lake, dhambi zinatakaswa kwa damu yake. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenu ninyi. Wasionisadiki wataibika mwishoni, nitakapopanda kwa wingu kurudi kwa Baba yangu, nitakapopanda kwa wingu kurudi nyumbani kwangu, wataaibika. Maana naliwaambia mimi ni Baba katika mwili, wakakataa. Naliwaambia mimi ni Kristo wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, wakakataa. Naliwaambia Yeshua ndiye mimi, wakakataa. Naliwaambia mimi na Baba tu umoja, wakakataa. Naliwaambia habari za utakatifu na ondoleo la dhambi, hawakusadiki. Maana hizo ndizo zinazonishuhudia. Hautapata mwanadamu yoyote anakuja kukuambia huyu ndiye Kristo. Ni mahubiri yangu, nayo Biblia ndiyo itakayokuambia mimi ni Kristo, Mungu katika mwili, mimi ni mwana wa Adamu. Horibasika labaindrasai. Je, sikiliza 36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu? Yeye ambaye Baba alimtakasa, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Yeye ambaye Baba amtuma duniani kuwaokoa, alimtakasa na kumtuma, mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akawaambia, Baba yu ndani yangu, Baba kwa kuwa kufahamu ya kuwa Baba, sikiliza, lakini mkizitenda kazi ni mahubiri. Kazi ni mahubiri. Kama siyahubiri mahubiri ya Baba yangu, kazi hapa inamaanisha mahubiri. Kama siyahubiri mahubiri ya Baba yangu msiniamini, lakini nikihubiri ijapokuwa hamuniamini mimi, yaaminini yale mahubiri, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba yangu. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Inamaanisha hii Biblia hii ambayo unaona hii, this Bible, hii Biblia inashuhudia vizuri kwamba mimi Kristo atazaliwa mara ya pili. Sasa kama humwamini yeye, tafuta katika Biblia hii upate kufahamu ya kwamba Baba yu ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba. Kama tu yeye, usikatae kama Wayahudi, ukaja kuregret baadaye, ukaja kuhuzunika baadaye, ukaja kukua kama kujuta kama Yuda, lakini hutaokoka. Sio kwamba wale wanaojuta wataokolewa, hutaokoka. Utakufa katika dhambi zako kama Yuda, utatupwa jehanamu. Yuda alipomsaliti alihuzunika akajuta.
Ndivyo wewe utakavyojuta kwa kumtukana Kristo, kwa kumnena mabaya mwana wa Mungu, kwa kumkejeli Mungu wako aliyekufinyanga katika mwili. Ndipo utahuzunika. Yaani tafuta katika maandiko matakatifu, tafuta kabisa, utajua ya kwamba Kristo alitabiriwa, Kristo wa pili kutukia, na atakayewaokoa wanadamu na kuwahubiria habari njema, iliandikwa hapa. Nenda kasome kitabu cha Isaya 18. Nenda kasome kitabu cha Isaya 45:19. Nenda kasome Isaya 49. Nenda kasome Ufunuo 11. Haleluya. Nenda kasome Zekaria 4:11. Ni vitabu vingi. Nenda kasome Danieli 8. Nenda kasome Danieli 12. Ni vitabu vingi sana, ni Biblia nzima. Ni Biblia nzima, nzima kabisa. Ni Biblia nzima inayozungumzia mwana wa Adamu wa pili. Nenda kasoma Isaya 35 inasema jangwa limetoa maji, jangwa la Afrika limetoa maji na bubujika maji ndani yake. Nimesoma hata kwenye klipu iliyopita ya kwamba nimelitukuza, nitalitukuza. Nenda kasome Mathayo 24. Injili ya ufalme lazima ihubirie dunia nzima, ndipo kwanza uje ule mwisho. Nenda kasome Ufunuo 12, utapata kanisa Suzana, utapata kanisa la siku za mwisho. Mwanamke ambaye ni kanisa la siku za mwisho lina mimba ndani yake, lina mimba, na huyo mimba ni mwana wa Adamu wa siku za mwisho ambaye atazaliwa, ambaye amekwisha kuzaliwa. Haleluya, haleluya. Basi ukishayajua hayo, utajua Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba, mimi ndimi Baba. Haleluya, glory. Nimesema waziwazi, asema Bwana wa majeshi. Nimesema waziwazi, imeandikwa. Si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Mimi ndimi Baba mwenye mbingu na nchi. Haleluya, glory. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema yawajilie, utukufu wa Baba yangu ukae juu yenu, nanyi mpate kukombolewa na kuhurumiwa dhambi zenu, ili mpate kufanyika wana wa Mungu na mpate kurithi ufalme wa mbinguni. Usiogope, usikate tamaa, usihuzunike, maana dunia ni ya kitambo kidogo. Ya duniani yana mwisho, ya mbinguni hayana mwisho. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.